أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Katika darasa lililopita nimekuwa nikielezea yale madhambi madogo madogo ili watu wayafahamu, ambayo kwayo mtu akijiepusha nayo basi matokeo yake ni kwamba inakuwa ni vigumu kwake kuweza kuyaangukia madhambi makubwa. Kadiri utakavyoepuka madhambi madogo, basi mlango wa wewe kuelekea kwenye wema unakuwa ni mpana zaidi. Kwa hiyo ni lazima kuepuka madhambi haya madogo kwanza, lakini huwezi kuepuka bila kuyajua. Unaweza ukatenda kitu unadhani ni cha kawaida, kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu unapata dhambi ndani yake. Liko jambo lingine ni kukosa subira. Unakuta mtu anapigwa na mfadhaiko mambo yaendapo kombo na kushindwa kufanya kile kinachostahili kufanywa wakati huo. Kwa hiyo mtu unatakiwa uwe stable, uwe katika balance, usiwe mtu mwenye kuchanganyikiwa ovyo. Natakiwa kila wakati uwe katika balance. Wakati fulani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika vita vya Hunain, basi walifika katika sehemu wakakuta kumbe maadui walikuwa wamewazunguka. Upande wa pili ilikuwa ni mlima huku na huku kuna bonde katikati. Wao wamepita bondeni, hapa juu mlimani na huku walikuwa wamezunguka maadui na mishale, wakawashambulia kwa ghafla sana. Basi matokeo yake ni kwamba Waislamu wakakimbia, hasa wengi wao walikuwa ni wale Waislamu wapya, ilikuwa baada ya kutekwa kwa mji wa Maka. Kwa hiyo wengi wakapata jazba kwenda kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sio wengi wao walikuwa na wale masahaba ambao walikuwa wamemzoea kupigana vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakakimbia wote, ikawa wamebaki wachache tu, mashujaa kama kina Hazrat Ali na kadhalika. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hiyo akasema, ana nabiyyu la kadhib, ana Abdul Muttalib, ana ibn Abdul Muttalib. Anasema kwamba mimi ni nabii wala si mwongo, mimi ni mwana wa Abdul Muttalib. Kwa hiyo akaendelea mbele kufuata maadui ambao mishale ilikuwa inakuja kama mvua, lakini hakurudi nyuma. Basi hali kama hii kwa hakika ndiyo hali inayotakiwa mwaminio awe nayo. Kwa hiyo kuonyesha mfadhaiko na kuchanganyikiwa, kwa hakika hiyo ni dhambi ambayo kwa hakika kama unaendeleza basi utakuwa mwoga wa kupindukiwa na utakuwa unashindwa wewe kuamua mambo barabara. Halafu kuna kosa lingine ni kukosa ari kwa kutojitahidi kupata mafanikio makubwa na badala yake kutosheka na mafanikio madogo. Utakuta kwamba mtu anapata kidogo basi anafurahi na kwamba pata kitu. Kwa hakika unatakiwa uwe na ari. Utakuta dhambi hii inaweza ikaleta madhara makubwa sana, hasa inapokuwemo ndani ya viongozi. Hasara kubwa sana itapatikana na kuua jazba ya watu wa chini. Kwa hiyo viongozi, Muislamu akiwa kiongozi anatakiwa yeye asiwe anatosheka na mafanikio madogo madogo. Lazima ari na jazba iwe katika kupata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ukijenga tabia ya kutosheka na kufurahia mafanikio madogo, basi uelewe kwamba hiyo ni aina fulani ya dhambi ambayo baadaye itakuja kuleta dhambi kubwa inayoelekea katika mkondo huo. Halafu kuna tabia nyingine ambayo ni dhambi nyingine ambayo watu wengi wanayo, ni tabia ya kujipendekeza. Hasa watumishi wa matajiri wanayo sana dhambi hii, kujipendekeza pendekeza tu. Mtu anasema jambo hata lichekesho, unakuta mtu anacheka kabisa, mradi tu kumfurahisha. Mtu unakuta anapiga mtu makofi, hakuna nani. Hii kwa hakika ni dhambi, takiwa ujiepushe nayo, kwa sababu inaweza ikaleta kuzaa tabia ya unafiki. Naweza kusema kitu kinakuchukiza wewe unacheka, unafurahi kabisa. Kwa hiyo hiyo pia ni dhambi ambayo ukiweza kuicontrol hiyo, basi uelewe kwamba utajikuta kwamba umeweza kufunga ule mlango wa unafiki.
Dhambi nyingine ni ile utovu wa shukrani. Utakuta kwamba kutothamini sana wema unaofanyiwa na wengine. Mtu akitendea wema unaona kama vile kitu cha kawaida tu, lakini kwa hakika unatakiwa uwe na shukurani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba man la yashkurullaha man la yashkuru nas, hamshukuru Mwenyezi Mungu yule ambaye hamshukuru binadamu. Kwa hiyo unapotendewa wema na kadhalika, unatakiwa uwe mtu mwenye shukurani, uwe mwenye kufurahi. Hii italeta hali ya kuendeleza katika hali ile ya kuwa mtu mwenye shukurani hata kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama utakuwa mwenye shukurani, matokeo yake utakuwa mtovu wa shukurani hata kwa Mwenyezi Mungu, ndizo baadaye zinakuja kuzaa dhambi kubwa. Kosa lingine ni kukosa uthabiti. Mtu anakuta anaanza kazi fulani na kuitekeleza bila ya kumaliza. Hii pia ni aina ya dhambi ambayo tunatakiwa tuepuke nayo, kwa sababu matokeo yake yatatufanya tushindwe kupata maendeleo makubwa sana. Uvivu pia ni aina ya dhambi ambayo watu wengi wanayo. Unakuta mtu anapenda tu kazi ya uvivu, hataki kufanya kazi, hataki kusoma na nini na kadhalika. Hii ni dhambi ambayo baadaye huwa inakuja kuzaa maovu makubwa. Watu wengine wanakuwa na tabia ya kutojali. Hii pia ni dhambi, natakiwa tuiepuke. Kukufuru, kukataa nabii wa Mwenyezi Mungu ametokea, kukataa ukweli, kukataa na kadhalika. Hizi ni vitu ambavyo tunatakiwa tujiepushe navyo. Kukosa ujasiri wa kukiri ukweli. Mtu mwingine anaweza kuwa anaona ukweli lakini anakosa ujasiri wa kukiri. Hii kwa hakika inaweza kuleta madhambi makubwa, na hiyo ni dhambi ndogo ambayo tukijisafisha nayo basi tunakuwa tumetakasa nafsi zetu, na hapo tunaweza tukapata mafanikio huko mbele. Iko tabia nyingine ni tabia ya kukosoa kosoa hata visivyostahili kukosolewa. Basi mtu anakuwa very critical. Sasa matokeo yake unajenga uadui kwa watu, sababu hakuna mtu anayependa kukosolewa. Kwa hakika binadamu anapenda kusifiwa. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo kwa hakika inaleta madhambi madogo. Uitakase tabia hiyo, basi matokeo yake ni kwamba usipende sana kukosoa kosoa. Ukiweza kumsifu mtu ni vizuri zaidi kama unaona, lakini kueleza ukweli ni kitu nzuri. Kama mtu anakosea ni kumweleza ukweli, sababu hata Qur'ani inasema kulu qaulan sadida, semeni kauli iliyonyoka. Lakini haina maana kila jambo hata dogo dogo kutafuta vikosakosa na kukosoa. Hili ni jambo ambalo ni dhambi kwa hakika, ambalo litakuondolea na ni milango ili ya kuweza kupanda katika wema. Dhambi nyingine ni ujinga, yaani kutojielimisha. Hii pia ni dhambi. Kwa hiyo ukikaa bila kujielimisha, uelewe kwamba wewe unafanya dhambi. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu, awe mwanamke au mwanamume. Kwa hiyo wewe ukiwa Muislamu unatakiwa uepukane na ujinga kabisa, upate elimu kila wakati, epukane na ujinga. Kutofanya hivyo basi uelekee kama utafute elimu na elekee na ujinga, uelewe kwamba umefanya dhambi ambayo baada yake italeta madhara makubwa. Uroho pia ni kitu dhambi nyingine. Unaweza kuwa na uroho mtu unakuwa nao wa ndani na kadhalika, lakini baadaye unakuja kuzaa maovu mengine ambayo inakuwa inaleta madhambi ambayo inawaathiri watu wengine. Kwa lazima kucontrol uroho, kujizuia, kuwa na subira. Ria, yani kufanya chochote kile kwa kujionyesha, kuwa na tabia ya kupenda kujionyesha, kwa hakika hii pia ni dhambi. Tufanye njia ya kuweza kucontrol hii toka mwanzoni. Unaweza kukuta mtu mwingine anaweza kusoma Qur'ani vizuri au anatoa hotuba mzuri na kadhalika, lakini ndani ya moyo wake anataka watu wamuone, watu wamsifu, watu wamuone kama anajua kusoma Qur'ani, au watu wamuone kama anajua kutoa hotuba au na kadhalika. Hivi vitu kwa hakika ni dhambi ambazo baadaye zitakuja kufungia ile milango ya wema. Natakiwa ufanye kila kitu kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio kitu ambacho tunachotakiwa. Kwa hiyo inatakiwa kuifuta dhambi hii mapema. Halafu wako wengine wana tabia ya kutamani wengine wapate hasara. Mtu anapopata hasara ya nyingine, basi utakuta yeye anafurahi. Kwa hiyo kitu hichi pia ni dhambi. Natakiwa uwe unaona huzuni kwamba mtu mwingine anapopata matatizo, anapopata hasara na kadhalika. Ndio maana Waislamu tunaambiwa kwamba tupendane kama ndugu. Almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Kwa hiyo hakikishe kwamba wewe unatamani yale yale kwa vile kwa ndugu yako. Unatakiwa utamani kwa mwenzio kile unachotamani kwa ajili yako. Huyo hapo ndio unakuwa Muislamu barabara kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halafu wengine wana tabia ya kukata tamaa, yaani tabu kidogo ikitokea basi anaacha kazi kwa kukata tamaa. Kasoro hii inapatikana sana kwa watu matajiri. Utakuta kwamba wao ni wepesi sana kukata tamaa. Kwa katika nchi zingine zilizoendelea utakuta kesi nyingi sana za kujiua kwa watu wenye vipato vikubwa. Kwa hiyo lazima tunatakiwa tujenge, tuelewe kwamba hii ni dhambi, kukatakata tamaa. Matokeo yake inafikia katika hatua mpaka unafikia unatenda tendo kubwa lile la kujiua. Dhambi nyingine ni kuyapenda maovu, yaani kuyaona maovu halafu yasikuudhi. Unatakiwa uyachukie maovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba maovu unatakiwa uyachukie. Kama unaliona ovu linatendeka, ulizuie kwa mkono wako, kwa viungo vyako. Kama huwezi kulizuia hivyo, basi ulizuie kwa ulimi wako, yani kwa kauli, kwa kulikemea vibaya. Na kama unakosa ujasiri huo, basi ulichukie moyoni tendo lile. Na akasema hiyo ni imani iliyo dhaifu sana. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba maovu kuyapenda, kutoyachukia, hii pia ni dhambi. Kwa hiyo tujenge tabia, ovu lolote lile linapotokea tujenge tabia ya kulichukia, basi matokeo yake tutapiga hatua ya kuichukia, na ushakichukia kitu basi inakuwa ni vigumu kukielekea kile. Halafu ovu lingine ni kutumia kila aina ya ulevi kama vile pombe, afyuni, yani kokaini, bangi, tumbaku na hata chai. Kwa nini chai imesema kuwa ni ulevi? Chai unapoinywa kiasi kwamba mpaka unakuwa addict, kiasi kwamba unakuwa unashindwa kuiacha chai. Yaani unapokosa chai basi unapata unaumwa kichwa na kadhalika. Basi hapo kwa hakika wewe Muislamu hutakiwi uwe hivyo. Yaani umeshakuwa ni addict. Unatakiwa uweze kujicontrol, uweze kujidhibiti. Wakati wote ukipata chai unakunywa, usipokosa unaweza kwenda sehemu nani maporini huko au sehemu zingine hakuna chai, utafanya nini? Unaweza kuchanganyikiwa. Halafu kwa hiyo unatakiwa kila aina ya addiction, kuchotwa, kuwa kama vile mlevi, kama vile mtu anavyoshindwa kuacha pombe na anavyoshindwa kuacha bangi, vivyo hivyo na hivi vitu. Hata chai pia, ukiwa utaiendekeza chai namna hiyo pia umekatazwa. Au watu wengine, hii ni pia ni ukuta ambao unamzuia mtu kuweza kupanda katika madaraja ya wema. Natakiwa uifute, na hivi vitu vinakuwemo ndani ya mtu binafsi. Una fulani, huyu ni nani bana, huyu ni nani? Hii kwa hakika ni ufidhuli, ingawa umo ndani yako hujaathiri watu wengine, lakini kwa hakika inaenda inakubomoa wewe ndani, roho yako inaenda inabomolewa taratibu. Matokeo yake ni kwamba wewe utashindwa kupata madaraja ya juu ya kiroho. Uadui hata kama usidhihirishwe na kubakia moyoni, nao pia ni uovu. Kwa hiyo waaminio Uislamu tunatakiwa tujiepushe sana na hali ya uadui. Qur'ani inatuambiaje? Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim. Anasema zuia uovu kwa kumfanyia hisani, na matokeo ya kufanya hivyo, kama mtu amekufanyia uovu wewe ukamlipa mema, basi matokeo ni kwamba yule ambaye kati yako na wewe kuna uadui atakuwa kama rafiki mpenzi. Kwa hiyo utakapozoea kutoweka uadui ndani ya moyo wako, kusamehe na kadhalika, basi matokeo yake ni kwamba utaleta hali ambayo itakupa madaraja ya juu ya kiroho. Dhambi nyingine ambayo inakupelekea mtu kwenye madhambi makubwa ambayo inabaki ndani ya mtu ni ile kutoamini watu. Dhambi hii inamzuia mtu kuwapa watu majukumu, yani kumshukushuku tu kila mtu, huyu hapa. Kwa hakika hii pia ni dhambi ambayo itakuzuia wewe kupata madaraja ya juu. Uroho pia ni uovu wa moyoni, kuomboleza kupita kiasi mpaka unapoteza nguvu za kufanya bidii, yani unakata tamaa kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kabisa kupiga kukulia mayowe mtu anapofariki. Alisema kwamba mtu lazima utumie subira, usiwe mwenye kulia mpaka unajisahau na kadhalika. Mwingine mpaka anazimia kabisa, mwingine anakataa kula siku kadhaa mpaka anakonda ananyong'onyea, mpaka mwingine anakuja kupoteza nani. Sasa hii yote ni dhambi ambayo ipo ndani yako mwenyewe, haijatoka kuathiri watu wengine, lakini kwa hakika hii itakuzuia wewe kupata madaraja ya juu ya kiroho. Vile vile furaha ya kupindukia, kuta mtu anapata nani utajiri, anaruka ruka, anafurahi na nini na kadhalika. Kuna kisa kinasimuliwa cha mtu fulani aliambiwa, bwana, umepata bahati nasibu kubwa sana. Yeye alikuwa ni mfanyakazi wa ujenzi katika nyumba ya ghorofa. Basi akapata mfadhaiko, ile furaha, aliona kushuka kwa ngazi anakawia, akaamua kuruka chini.
Asiwakariki watu zile fedha zake. Kwa hiyo furaha ya kupindukia huleta madhara kwa hakika. Kwa hiyo mwaminio anatakiwa awe balanced, asiwe mtu mwenye furaha ya kupindukia. Lazima uwe mtu wa wastani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa sana, mara nyingi sana, hata kucheka kwake ilikuwa katika hali ya kutabasamu. Utakuta mtu mwingine anacheka kabisa mpaka nyumba ya 10 huko anasikia fulani anacheka. Kwa hakika hapana. Uovu mwingine ni kuingilia mambo ya sio kuhusu. Utakuta mtu mwingine anapenda sana kujiingiza katika mambo ambayo yasiyomhusu. Kwa hakika hii ni dhambi pia, tunatakiwa tujiepushe. Hali kadhalika kuwa domo kaya. Mzungumzaji sana mara nyingi huwa si mtu wa kutafakari. Anaweza akatoa jibu lolote lile bila ya kulitafakari jambo lake. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa time, wakati umetutupa kidogo, inshallah nitaendelea na darsa hili katika darsa lijalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.